Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie swala la madeni na nilizungumzie kwa uzito wake na athari zake. Mimi nimeanza kazi ya uandishi kama mwandishi wa habari mwanafunzi mpaka mwandamizi na kuingia bungeni. Najua changamoto wanazopata vyombo vya habari na najua changamoto wanazozipata waandishi wa habari. Mheshimiwa Nape, vyombo hivi vya habari vinajiendesha vinategemea matangazo kutoka serikalini. Hivi vitu vingine ni vya ziada. Wanapolipwa ndio wataweza kulipa mishahara, wataweza kujiendesha na kufanya mambo mengine. Leo wana madeni sugu zaidi ya bilioni 18. Na hapo kuna vyombo vingine havijaorodheshwa. Hiyo bilioni 18, chombo changu cha zamani Uhuru na Mzalendo hapa hakijawekwa. Na wamenitumia niwatetee Mheshimiwa Nape, wenyewe wanadai zaidi ya milioni 600. Kwenye hiyo bilioni 18, bilioni 11 ni TSN. Watalipaje mishahara? Watajiendeshaje? Na sisi tulivyo waandishi wa habari, kazi yetu ni kufanya kazi tu kimya, hakuna anayetutetea. Mpaka ifike leo humu ndani tuzungumze, sio sawa. Sio sawa. Haya, ukienda vyombo vingine binafsi bilioni 7. Bilioni 7 ziko nje. Hawa watu watafanyaje kazi? Na Mheshimiwa Waziri Mkuu aliahidi kulipa. Wiki iliyopita Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu yuko hapa, aliahidi kulipa. Tunaomba hao watu walipwe. Hivi mmeshawahi kuona wahasibu wanalalamika? Mmeshawahi kuona wahasibu wanakopwa? Mmeshawahi kuona taaluma zingine zinakopwa? Kuna taswira hapa inajengeka like wanahabari ni kama watu wamefeli tu sehemu fulani, wamekuja kutafuta ajira. No, kuna madaktari humu, kuna watu wana masters, kuna watu wana degree. Ni kwamba wamechagua kufanya hii kazi, wasio wanasheria, wasio madaktari, wasio manesi. Tunaomba waheshimiwe, wapewe stahiki zao kama walivyo wanahabari, kama zilivyo taaluma zingine. Yaani leo sisi wanahabari tuitwe ombaomba? Sisi mnadhania tunapenda? Mnadhania tunapenda? Mnadhania vyombo vya habari hawapendi kulipa watumishi wao? Hela mnazo nyie. Hivi kwa nini kwenye bajeti kuu, Mheshimiwa Nape, na hili napendekeza, kwenye bajeti kuu ya serikali walau msitenge at least hata asilimia 0.3. Mosi, kwanza mtalipa lile deni kidogo tu, lakini kutakuwa kuna uhakika wa kulipa kwa wakati na kwa soko vyombo vya habari. Nilikuwa nitolea mfano tu, bajeti ya mwaka jana bilioni 44 nukta ngapi, nukta 39. Ukitenga asilimia 0.3 ni bilioni 133. Mtasaidia uchumi wa vyombo vya habari. Vyombo vya habari vitaweza kuajiri, vyombo vya habari vitaweza kulipa. Leo asilimia 80 ya wanahabari hawana mikataba, lakini hawawezi kukaa nyumbani, wana familia. Hili tunaomba lifanyiwe kazi. Hata hao wenye mikataba hawalipwi. Leo hii sijui waandishi wa habari kikokotoo kitawakokotoa zaidi, maana hata michango yao haipelekwi. Vyombo vya habari, uchumi umeyumba.